Hapo kwamba RC Makonda ameshtakiwa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa sababu ya kutumia vibaya madaraka yake, kwamba amemweka mtu mabusu zaidi ya muda ambao unatakiwa, lakini pia kosa hilo hakutakiwa yeye kulishughulikia, itakiwa aelekeze sheria, yani itakiwa aache sheria ichukue mkondo wake, yeye hakutakiwa kabisa kuzungumzia hicho. Sasa swali tu la kawaida la kiutu, mimi nikawa najiuliza kwamba mbona mimi nilikamatwa, niliwekwa na mimi mwenyewe niliwekwa mabusu, tena mimi sikuwekwa siku tatu au masaa ngapi, niliwekwa mimi siku 7 bila dhamana. Dhamana ilizuiliwa, alafu ndugu zangu wakawa hawaruhusiwi kuniona. Yaani ndugu yangu yeyote akija kuniona, alikuwa anapitia wakati mgumu sana, kana kwamba mimi ni jambazi, yani mimi ni tapeli, sijui ni muuaji, sijui mimi nimefanya kosa gani. Wakati huo wengine ambao labda umefanya makosa ya kuchukiza kabisa, yani makosa ya wazi ya kuchukiza, wenyewe wanaona tu vizuri, lakini mimi kwa sababu ya kuimba wimbo ambao nilizungumzia swala la Ngorongoro, nikazungumzia swala la bandari, nikazungumzia swala la umeme kukatika, nikazungumzia swala la Mbarikiwa kuuliwa mtoto wake, alafu baada ya yeye kulalamika akageuziwa kesi. Nikazungumzia masuala mengi mengi, nadhani unaweza ukaukumbuka. Mimi wimbo huo nikaambiwa kwamba una viashiria vya uchochezi. Sasa basi, mimi aliyenikamata, aliyenituhumu ni RCO. Sasa kwa kutuhumiwa mimi sijajua, labda pengine mimi sijui sheria, lakini kwa sheria kwa ninavyojua ni kama ambao walitakiwa wanishughulikie au ambao walitakiwa wanichukulia hatua ni BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Sasa mimi sijajua kama madaraka ya RCO yamefika huko. Nilikamatwa na RCO ndugu Andrew Gabriel Kantimbo, akaniweka ndani na ndugu zangu wakawa hawaruhusiwi kuja kuniona na dhamana ikazuiliwa. Sasa sijajua kwamba labda pengine sheria zimebadilika sasa hivi au labda sheria za wakati ule mwaka jana 2023 mwezi wa 9 ule labda zilikuwa tofauti na sheria za sasa, kwamba kama Makonda ametumia vibaya madaraka yake, na mimi pia RCO alitumia madaraka vibaya kwangu, kwa sababu yeye hakuwa madaraka yake yani yeye hakuwa na hakutakiwa yeye ndo anikamate au yeye ndo anishughulikie. Itakiwa mimi nishughulikiwe na Baraza la Sanaa Tanzania. Haya basi, labda mimi sijui sheria au labda sheria zimebadilika au labda pengine kuna mtu na mtu. Nadhani huyo naye huyo ambaye RC Makonda alimweka ndani, nadhani naye ni mtu na mimi ni mtu, na wote tumezaliwa Tanzania, wote ni Watanzania halisi. Hata kama baada ya kuimba wimbo huo niliambiwa kwamba sio Mtanzania na vitu kadha wa kadha, lakini hamna shida. Kama kuongea mambo ambayo hayako sawa, kutimiza wajibu wa kibibilia, unaweza ukaitwa mkimbizi, hamna shida. Bora uitwe mkimbizi wakati unatimiza wajibu ambao Bwana amekutuma ukaufanye, kuliko kuitwa mkimbizi baada ya kunyang'anya mke wa mkubwa au kutembea kushare mpenzi na mkubwa, kama ambavyo kuna kijana nimeona amevunjwa miguu. Yule kijana alikuwa haongei mambo ambayo hayako sawa. Yule kijana alikuwa haongei mambo ya tozo, kwamba tozo zinatuumiza watu wa chini. Yule kijana alikuwa haongei kwamba viongozi wetu msituambie tuhamie Burundi. Tunaomba mambo ya hapa hapa kwetu yatengenezwe yao vizuri, na sisi tuone vema, tuone fahari kuishi kwenye nchi aliyotupa Bwana Mungu wetu. Yule kijana alikuwa hana ugomvi, yani hakuwa mchochezi, hakuwa pingana na mamlaka, alikuwa sio mkaidi kama alivyoitwa Mbarikiwa. Yaani yeye alikuwa ni mtu anafanya kazi zake anarudi, lakini kwa sababu ya kushare mpenzi na mkubwa amevunjwa miguu. Mimi nimeona mtandaoni alikuwa anahojiwa na watu nani akisema mimi wale walionikamata waliniambia kwa nini unatembea na mke wangu? Sasa mke wangu si nini? Sasa huyu amepata madhara kwa sababu ya kugombania mpenzi mwanamke, kwa sababu ya mchepuko. Basi na mimi hamna shida, na mimi nitapata hata kama nikipata madhara, lakini ikiwa niko kwenye njia ya haki, niko kutimiza wajibu wangu katika Bwana, hamna shida. Sasa mimi narudi kuhoji kwamba Labda pengine sheria zimebadilika.
Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambapo imechunguza na kubaini sakata la mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda la kutoa amri ya kukamatwa na kuwekwa ndani ya mahabusu ya polisi kwa mkazi wa jiji la Arusha, jina limehifadhiwa, kuwa amri hiyo haikuwa halali na haikuzingatia aina ya makosa yaliyoainishwa kisheria. Akizungumza na waandishi wa habari leo Julai 19 mwaka huu 2024, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Mheshimiwa Mathew Mwaimu amesema kuwa mwananchi huyo hakuwa mhusika kwa madai ya msingi ambayo mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda aliyatumia kushughulikia swala lililokuwa mbele yake. Aidha, Mheshimiwa Mwaimu ameongeza kwa kusema kuwa ilibainika pia Mheshimiwa Makonda alivuka mipaka ya majukumu yake kwa kushughulikia na kutoa maamuzi katika swala ambalo lilipaswa kufuata mkondo wa sheria wa kimahakama.
Katika uchunguzi dhidi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kutoa amri ya kukamatwa na kuwekwa ndani ya mahabusu ya polisi mkazi mmoja wa Arusha. Tume baada ya uchunguzi imebaini kuwa amri iliyotolewa na mkuu wa mkoa haikuwa halali na haikuzingatia aina ya makosa na utaratibu ulioainishwa kisheria wa utekelezaji wa mamlaka hiyo, na kwamba mwananchi huyo hakuwa mhusika wa madai ya msingi ambayo mkuu wa mkoa huyo aliyatumia kushughulikia suala lililokuwa mbele yake. Ilibainika pia kuwa mkuu wa mkoa huyo alivuka mipaka ya majukumu yake kwa kushughulikia na kutoa maamuzi katika suala ambalo lilipaswa kufuata mkondo wa sheria wa kimahakama, kwa kuwa madai hayo yangeshughulikiwa kama shauri la dawa. Aidha, hata kama kulikuwa na viashiria vya makosa ya kijinai, njia sahihi ingekuwa ni kulielekeza jeshi la polisi kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Tume pia ilibaini kutozingatiwa kwa haki za mtuhumiwa kwa kuwekwa mahabusu kwa saa 96, yaani siku 4 bila ya kufunguliwa mashtaka. Pamoja na kuitwa kutoa maelezo mbele ya tume, ilibainika pia kwamba mkuu huyo wa mkoa hakuwa tayari kufanya hivyo. Lakini hilo lilikuwa haliwezi kuzuia tume kuweza kutekeleza majukumu yake, kwa sababu kwa utaratibu tume inapowaita wahusika ni katika kutoa ile haki ya kusikilizwa, kwamba mtu ametoa tuhuma, kwa hiyo lazima tume ikupe fursa ya wewe kusikilizwa pia, unasemaje kuhusu tuhuma zinazohusika. Kwa hiyo ukikataa kufika mbele ya tume na kutoa maelezo, haizuii tume kuweza kuendelea kufanya shughuli yake na kukamilisha chunguzi.
Mithali 29 nasoma mstari wa pili, maandiko yanasema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu huugua. Kwa kusoma maandiko haya sio kwamba nasema Makonda ni mwenye haki au ni nini, ila naweza nikafananisha kidogo, naweza nikafananisha maandiko haya na maisha ya RC Makonda, kwa sababu ni mtu ambaye amefiti kwenye maeneo mengi, na ukiangalia wakati ambapo alikuwa anazunguka kwenye mikoa mbalimbali akiwa kiongozi kwenye CCM, alivyokuwa anazunguka kwenye mikoa mbalimbali watu walikuwa wanafurahi, kila mkoa alikuwa wanamsubiri. Ukiangalia ni wakati ambao baadhi ya watu, hata watu ambao wanajiita wapinzani, lakini walivyokuwa wanampenda, walikuwa wanamsikia wakisikia anakuja Makonda, wanafurahi upinzani wao. Achana na wale wenye wapinzani ambao ni wapinzani wenye upinzani wa kishetani, yani wao wanapinga kila kitu, hata kama jambo ni jema linapingwa. Lakini hata watu wapinzani walikuwa wanaungana naye, wanasema huyu mtu anakuja Makonda, yule ni mwanaume. Sasa unajiuliza kwamba huyo anasema huyu ni mwanaume. Kwani mwanaume kwa sababu kuna mtu ana mashaka na jinsia ya Makonda? Kuna mtu ana mashaka kwamba labda mwanaume anasifika kwa sauti, mwanaume anasifika kwa beza ya kusema si nini, kumbe mwanaume anasifika kwa kazi. Kumbe asante. Yule mwanaume, yule ana roho ya Magufuli yule. Lakini wakati anaongea hivyo ni mpinzani, ni mtu wa chama pinzani. Na nikafananisha na hapo kwamba inawezekana akawa yumo kwenye miongoni mwa watu ambao wanaweza kutafuta kutimiza maandiko haya kwamba mwenye haki atawalapo watu hufurahi. Angalia huko Arusha alipo, Watu wanafurahi anavyoongea na wananchi wake, wanafurahi pale, wanafurahi, yani unasema
Inawezekana nikakuhukumu bure. Hebu mpeni microphone yaongee hapo hapo alipo. Haya, unaongelea maji, unaongelea kitu kingine?
Hicho hicho cha swala la maji.
Haya, karibu.
Mimi naonekana kama vile mlevi fulani hivi, ila na mantiki.
Sawa, twende.
Mheshimiwa Makonda, kuna watu hapa wamejichukulia ni wale matajiri, wana maji pote. Wana maji, wana Namanga. Sisi tumeteseka sana na maji, ila kuna watu fulani tu wana kama kagrupu kao cha kujitegemea, wanapata maji, wanapata huduma zote, sawa, 24 hours, sawa.
Haya, nimekuelewa.
Mimi naonekana kama mlevi,
Nani, hamna anayekuona.
Sawa, ila
Haya, tunakushukuru sana, umetupa pointi ya maana. Haya, kuna watu wana maji masaa yote na kuna watu hawana maji.
Akiwa na moyo wa kutaka asimumize mtu mwingine, akitaka dhuluma istawale, hawezi kufurahishwa na dhuluma. Na kwa kuipinga hiyo dhuluma, lazima waovu watachukia tu, kwa sababu kuna mtu ambaye amezoea kuishi kwa dhuluma, yani hajui kuishi kwa haki. Nimependa pointi yake moja, akawa anasema kwamba unaweza kuwa unashangaa kwamba wanangu wanaharibika, unawapeleka watoto kusoma, wanakuja wakiwa mashoga, unawapeleka kusoma wanakuja wakiwa wasagaji, unaanza kujilaumu na nini, kumbe ni hela za laana. Zile hela ni hela za udhalimu. Wewe unafurahia, unaona. Kuna mtu aliposti picha Facebook, sikumbuki ni kwenye akaunti gani, akawa ameweka watoto wa walipa tozo wakiwa wamenyong'onyea watoto, yaani utafikiri wanakufa kesho, hawajala siku ngapi, alafu watoto wawapokea tozo wameshiba, wamenenepa, hawajadhoofika, uniform ni uhakika, nguo za shule ni uhakika, wenyewe hawafukuzi wala kurudishwa nyumbani kwa sababu ya ada. Yaani wenyewe wanafurahia, wanasema inchi. Na mkiwa darasani na kucheka nakwambia, we kwa nini una daftari? Mimi sina daftari kwa sababu baba hatuonani. Babangu mimi anaondoka saa 10 alfajiri, anaondoka alfajiri sana saa 10 au saa 11, alafu anarudi usiku wakati nimeshalala. Kwa hiyo baba hatuonani, anawahi kwenye majukumu. Wewe baba yako halali, baba yako mchawi. Atakuwa mchawi. Kumbe maskini jamani, baba wa watu anawahi kuamka, anawahi kazini kwenda kushughulika na kupambana, lakini bado mtoto hapati uniform, bado mtoto maisha ni magumu, anaishi kwa shida. Mtoto babake pengine amejikunguta kunguta, amekuta huko, amechukua akachukua kale, akafungua kabiashara, amefungua kabiashara ka 500,000, anatakiwa alipie sijui leseni 50,000, service levy 50,000, leseni 80,000, service levy 50,000, TRA labda sijui tuseme 100,000 labda, bado ada ya taka, bado ushuru wa sijui ushuru wa soko, bado hajala hapo kazini, hajamlipa mfanyakazi, au kama ni yeye mwenyewe bado hajala, bado hajalipa kwenye ile, hajamlipa mwenye nyumba, na kwenye ile hela ya mwenye nyumba kuna hela inakatwa, kuna makato pale inakatwa, inahitajika TRA, ambapo mwenye nyumba anataka hela yake kamili na TRA anataka ile hela, kwa hiyo inamlazimu yeye mwenyewe ailipe ile hela. Kwa hiyo babake anawahi kuamka, anatoka nyumbani alfajiri kabla usiku haujaisha, alafu usiku ukishaingia, ni usiku ndo anafika nyumbani. Kwa hiyo mtoto haonani, sema baba mimi nakuta nimeshalala, alafu anaondoka kabla sijaamka. Kwa hiyo baba yangu mimi hatuonani. Nikitaka labda pengine kama kuna shida na daftari niandike karatasi niweke mezani. Muda mwingine baba anatoka kazini amechoka, ile karatasi mezani haiona, kuta imedondoka. Kwa hiyo amesema anachekwa, eti amuoni baba yake. Baba yako atakuwa mchawi. Mtoto anashinda mnyonge shuleni, anashinda na maumivu ya kuona na kujuta na kujilaumu sana kuzaliwa na kupatikana kwenye nchi ya Tanzania. Lakini watoto hawapokea tozo, wenyewe hawana shida wenyewe, maisha yanateleza. Yani mwenyewe hajui maji kusumbua, hajui umeme kusumbua sumbua. Umeme ukikatika ndani kwao kuna sola lile likubwa ambalo linafanya kazi zote badala ya umeme.
Yaani yeye hajui shida, hajui kutembea peku, hajui kuna watu wanalala na njaa, hajui kuna watu wanakula ugali na chumvi, hajui kuna watu wanakaa kwenye nyumba za kupanga na mpaka wanafukuzwa, wanatolewa vitu nje, vitu vinatolewa ndani vinawekwa nje kwa sababu ya baba hajapata kodi ya mwenye nyumba. Hajui yote hayo. Kwa hiyo yani wewe anakucheka, naona si kitu. Na narudi kwenye ile andiko langu kwamba mwenye haki atawalapo watu hufurahi, kwa sababu hatakuwa hapendi amuone mwingine akiumia, atatamani bora tuwe na kichache tukigawane wote kuliko kiwepo kichache ambacho mimi nijinufaishe nacho mimi na familia yangu, kitakuwa ni cha laana, nitachuma laana kwa ukoo wangu, laana kwa watoto wangu, na mwisho wa siku naanza kulaumu Mungu, Mungu saidie watoto wangu, wamekuwa machokola, wamekuwa wezi, wamekuwa vibaka. Mungu, kumbe Mungu anakosa lolote, ila wewe mwenyewe umetumia hela za laana na zimefanya kazi ya kulaani na kuharibu watoto na familia yako. Sasa mimi hapa naweza nikajiuliza kwamba hivi kwa haraka haraka, yani mfano kama kwa haraka haraka, yani sijui nitumie lugha gani, lakini kwa haraka haraka, kati ya RC Makonda na RC Chalamila, nani ametumia vibaya madaraka yake? Yani tusiingie kwenye ulimwengu wa roho au tusitumie akili za wazungu, tutumie akili zetu hizi hizi, yani hizi hizi akili zetu hizi. Tusiingie kwenye ulimwengu wa roho, tusimwombe Mungu atufunulie kwamba Mungu nifunulie nijue hapa. Tusiingie kumwomba Roho Mtakatifu au Mungu atufunulie kwa akili za haraka haraka na kawaida tu sana. Nani ametumia vibaya madaraka?
Na nidhamu. Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Na naweza nikahitimisha muda huu na mkaondoka muda huu huu. Naweza nikahitimisha sasa hivi kwamba sasa naanza kutekeleza mradi na mtafanya chochote. Kwa upumbavu, migomo migomo, kijinga kijinga, mtu anasimama wa ajabu ajabu, umetumwa, umetumwa na nani? Uwe na adabu. Na we mama uwe na adabu. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Uwe na adabu. Na we kijana uwe na adabu. Na naweza nikaondoka na nyie sasa hivi. Sifikiri nimekuja hapa, nimekuja hapa kucheza. I told you I will be back on Saturday. Na leo ni Saturday. Leo ni weekend, si ningeacha vitu vyangu. Mnaniletea mambo ya kisiasa hapa. Nyie vipi? Mnanitest. Mnataka mcheki vizuri nikoje? Nitawavuruga. Katika huu mradi una manufaa makubwa sana pia. Haya mabasi haya huko Kimara huko wapi ni watu mamilioni kuliko nyinyi wote mlioko hapa. Nyinyi ni watu wawili tu. Sifikiri labda nina woga sana. Msifikiri na woga sana. Na hii naomba niwathibitishie, msifikiri na woga sana. Naweza nika close hapa kipindi hiki na kazi ikaendelea kesho. Nikafunga kabisa na kazi ikaendelea kesho. Kama mkulelewa vizuri mlikotoka, leleweni vizuri. I'm a leader. Mimi ni mkuu wa mkoa, sijaja kwa bahati mbaya. Nimekuja kuongoza watu. Kwa hiyo presentation ya kwanza imeshafanyika. Presentation ya pili imeshafanyika. Mwenye swali sana uliza. Mkuu wa mkoa ameshakupatia maelekezo. Haya. Naombeni mic.
Ni mtu ambaye alikuwa anapiga makofi.
Sasa yule mtu aliyepiga makofi, si ndio kaelewa?
Okay.
Sasa unamzuieje? Yaani unamzuieje mtu aliyepiga makofi? Unamwambia umetumwa.
Yes.
Kwenu wewe kwenu ni mshua. Si uchonganisho. Aliyepiga makofi hajaongea. Kapiga tu makofi kwenye darasa, kamuelewa mwalimu wake. Sasa unataka moyo wa kilaza uwe ni sawa na moyo wa yule aliyeelewa. Hatuwezi kwenda hivyo. Haya, nieleze kitu.
Jina naitwa Idi Musa Ramadhani. Ambacho sijaelewa ni kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara tuliotolewa mabarabarani kupisha ujenzi wa barabara. Sisi ni machinga wa barabarani. Tulitolewa mabarabarani kuletwa simu 2000 ikiwa ni eneo rasmi la soko, na tukaaminishwa kwamba hili ni soko. Kuna watu ambao tulikuja 2016 na kuna watu ambao walikuja 2021. Wote tuliletwa hapa ndani na tukaaminishwa hili ni soko na ni sehemu rasmi Ya wafanyabiashara wa soko simu 2000.
Na ulipokuja sasa kuanza biashara, unaona bado ni soko au kuna stendi pia imetokea?
Yes. Yes, kuna stendi na tulikuta stendi ipo. Kulikuwa kuna soko na kulikuwa kuna stendi na soko.
Kwa hiyo ni stendi, kuna soko, na kwamba hakuna kitu kingine tena kitakachofanyika.
Ndio. Hapana.
Okay.
Kufanyika kwa kitu kingine inawezekana pindi wafanyabiashara hawa watakapoweza kupatiwa eneo lao ambao ni rasmi. Tukikaa tukisikiliza maelezo ya aliyekuwa anayatoa Dati, wamedai kwamba Dati anatakiwa apewe square mita 30,000. Sawa. Nadhani changamoto iliyopo hapa kubwa kwa wafanyabiashara ni ukubwa ambao wanatakiwa kuchukua Dati na udogo ambao wanatakiwa kubaki nao wafanyabiashara. Ameonyesha kwenye ramani pale mheshimiwa kwamba square mita 30,000 zinaishia kwenye eneo la kuingilia magari makubwa yale, na amejaribu kutoa ufafanuzi kwamba eneo lile litakalobakia ndilo litakaloweza kuwekwa wafanyabiashara wote pale, jambo ambalo kikao ukitazama kwa umakini idadi ya watu walioko huku ndani mheshimiwa ni kubwa sana kuliko eneo ambalo wanaenda kupatia wafanyabiashara. Ukiachana na huduma ambazo zinazotolewa stendi, idadi tu ya watu ambao wako sokoni ni zaidi ya watu 1,000 na eneo lile ambalo linatakiwa liende likawekewe tenti, walidai kwamba tenti la matikiti, sio tenti la mamalishe, wafanyabiashara au 800 na mimi nilikuwa nadhani kama mngeweza kufanya tathmini ya vipimo kabisa kwamba muangalie eneo ile ambalo wanaoliacha ni kweli wanaweza wakakaa wafanyabiashara wote. Eneo ni dogo, haliwezi kutosha.
Mimi sijui, ila nahoji tu, nauliza kwamba kwa hapo, kwa kauli za RC Chalamila na kauli za RC Makonda, ni nani ametumia vibaya madaraka yake? Ni swali la kawaida tu, sio swali la kwanza kugugo, sio swali la kwanza kutafuta wapelelezi na wachunguzi au kuomba sijui kutumia nini akili za mbali, akili ni swali la kawaida tu ambalo unaweza ukalichambua kwa akili za kwako. Usitumie akili za wazungu, tumia akili zako wewe mwenyewe, akili zako wewe Mungu alizokuumba nazo, kwamba ni nani hapo alitumia vibaya madaraka yake. Kwa hapa tulipo, tukiongea tuko hatarini, tukinyamaza tuko hatarini. Ni sawa na wale wakoma ambao walisema kwamba tukibaki hapa tutakufa, hapa tulipo pana njaa, na tukaenda mjini wanaweza wakatuua, tukienda kule mjini wanaweza wakatuua kwa kusema kwamba tumekujaje, sisi ni wakoma, sisi ni wakoma ambao tumetengwa na jamii, tukiwa tukae maeneo ambayo hakuna watu kabisa. Sasa tukibaki hapa njaa inatuua, tukienda kule wanatuua. Sasa kipi bora? Bora tuende tukafie mbele, bora tukafie kule mbele, tulikuwa tunatafuta kutetea na kupata haki yetu kwamba jamani, na sisi tukupenda kuumwa huu ukoma, ni ugonjwa tu ambao umetuambukia tu, hatujui umetoka wapi, labda ni laana pengine, lakini au ni laana za wazazi wetu, lakini na sisi tusingependa kupata ugonjwa huu, msitutenge, na sisi ni watu. Kwa tukinyamaza tutakufa, tukibaki hapa tulipo tutakufa. Tukienda mbele kule tukilifuata jeshi la watu wa kule mjini watatuua. Kwa hiyo tukiende twende basi tukafie mbele. Wakituacha hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Ndio hivi sasa kwamba hata tukiongea jamani, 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 bado tukiongea bado tuko hatarini, tukinyamaza tuko hatarini, kwa sababu ukiongea ndo kama hivyo utaitwa mchochezi, mkaida, napingana mamlaka na mambo kadha wa kadha. Ndo kama wale vijana, yule kijana wa CCM anasema watu kama hawa wanaoshinda na visimu vyao wanatukana wa viongozi, wanatukana viongozi. Tukiwapoteza jeshi la polisi msiwatafute, piga makofi kwa CCM. Anasema sisi vijana tukiwapoteza watu kama hawa, jeshi la polisi msihangaike na kuwatafuta kwa sababu hamtawapata. Mtu anaongea neno kama hilo na inakuwa hivi ambavyo imekuwa. Angeongea mtu mwingine, labda angeongea mwingine, labda pengine angeweza kuchukuliwa sheria, kwa sababu sheria zetu Tanzania zinakata kote kote, yani zinakata kuwili. Lakini nadhani ni kama kuna upande zinakuwa butu, alafu kuna upande zinakuwa na makali. Yaani kuna upande zinakata kweli kweli, lakini kuna upande zinakuwa ni kama zinakuwa butu. Sasa kwa hapa tulipo tukinyamaza, kuna mfanyabiashara yeye ambaye haongei. Hata mimi nilipokamatwa alisema yeye umekoma, wewe unapingana na mamlaka, unapingana na serikali. Yeye haongei, lakini akija kukutana na makato anayokadiriwa kwenye biashara yake ni zaidi ya kufa.
Analia huko, anagugumia, mtu wa Mungu anawaza, mimi watoto wa mwi hapa, wakati na mkopo benki hapa, nadaiwa na hela watoto na mkopo si sako sina vikoba huko, alafu hapa hela nayo hii biashara yenyewe ni ya mkopo, lakini wakija wanaokadiria mapato hawaoni kwamba ni mkopo, hata hawaniulizi faida gani napata, wenyewe wanakadiria wanavyojisikia wao. Sasa mimi nafanyaje? Lakini amenyamaza, haongei. Na nilipoimba mimi nikasema bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Alisema Sifa, unapinga mamlaka, unapingana na serikali, unapingana na serikali, lakini anakuja kukutana na ule mfumo ambao alisema mimi napingana na serikali, alikuja kuukuta kwenye biashara zake, baadaye kuanza kulia na kuona anakufa kimya kimya, kama kijana wa Sumbawanga ambaye maisha yake yeye alikuwa anafanya kazi za ukuli na kubeba mizigo stendi, baadaye akachoka, akaumwa, alivyoumwa, alivyoenda hospitali, daktari akamwambia kwamba kazi unazozifanya zimekuletea shida hii, usiendelee kufanya hizi kazi kwa ajili ya usalama wa afya yako. Kijana akaacha ile kazi, akaanza kuchoma kitimoto au nyama ya nguruwe, akawa anakata kilo 5, kilo 6, muda mwingine za mkopo, muda mwingine hivi hivyo anapambana. Baadaye akafuatwa na watu wa leseni, wanataka leseni, au na leseni ya biashara, au na sijui au na nini na vitu vingi vingi vingi. Baadaye akuta hela hana, akakuta sasa nyumbani wanamdai, hawezi kupata hiyo hela, akafunga ile biashara. Baada ya kufunga ile biashara, watoto wanamdai hela, ada ya shule watoto, uniform, chakula nyumbani hana, mwanamke anamgoja nyumbani. Basi yule kijana akarudi kwenye kazi zake zile, kwenye kazi za kubeba mizigo. Amerudi kwenye kazi za kubeba mizigo, huko huko ndiko akapoteza uhai wake. Sasa yeye alikuwa haongei kama Sifa, yeye alikuwa haongei lolote. Yaani tena unaweza ukakuta aliwahi unaweza ukakuta sijui labda, lakini unaweza ukakuta nilivyokamatwa naye unaweza ukashangaa alisema anapingana mamlaka, lakini yamekuja yametokea kama hayo. Kwa hiyo sio shida, tukinyamaza hatuko salama, tukiongea hatuko salama. Ni bora tukafia kule mbele, tukawa tunajaribu kujitetea, tukawa tunajaribu kujitetea kusema kwamba jamani, na sisi tuishipo kama watu, na sisi tuishipo kama watu hivi, jamani, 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 jamani. Nishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana mwenyewe mhukumu wa haki, mhukumu wa kweli, asiyehukumu kwa kuangalia cheo, asiyehukumu kwa kuangalia kazi, asiyehukumu kwa kuangalia umri, jinsia, ama muonekano wako, ama pesa zako, asiyehukumu kwa kuangalia muonekano na uwezo ulionao, anakuja kumlipa kila mmoja sawa na njia zake nzuri ama sawa na njia zake mbaya. Ana heri mtu huyo atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeumizwa, ama atakayeuawa, atakayepotezwa, au atakayekufa, au afae katika Bwana, apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana neno Maranatha. Ni heri kufa ukiwa unajitetea kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti, na ni heri kufa mapema ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko kuishi miaka mingi lakini kumbe ulizikwa ukiwa na miaka michache. Amen.
Elishadai muweza yote, wewe ni mwema. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Sasa kuna ubeti unaofuata ndio naopenda, anasema kuna wengine wakifanya mema kwa kutarajia kulipwa, tena hao ndio walio wengi, lakini kwa Mungu wetu yeye anafanya wema na wala hatarajii malipo kutoka kwetu.